Tangazo, tangazo, tunawakaribisha katika ibada ya Jumapili tarehe 21. Jumapili hii itakuwa ibada ya maombi, itakuwa ni ibada ya neno la Mungu. Yaani tutakuwa tunashiriki neno la Mungu kwa pamoja katika kanisa la Word of Life Kayole Sabasaba katika jina la Yesu. Waimbaji watakuwa wanatuelekeza katika nyimbo za maabudu.
Ninasema, ninasema, ninaimba.
Alafu pia watakuwa wanatupeleka katika nyimbo za sifa.
Nasema.
Bible inasema kwamba akamwendea mtumishi wa Mungu akamwambia Elisha, jamani, ile shoka ilikuwa ya kuazimu, ilikuwa ya kuazimu.
Baada ya hapo kutakuwa na neno, tukiletewa neno na Apostle Titus Buyengo.
Bible inasema Elisha akauliza, jamani, hiyo shoka iliangukia wapi? Akamuonyesha, na Elisha akafanya muujiza, ile shoka ikaelea tena, kwa sababu ilikuwa ya kuazimu, kwa sababu haikukuwa yake. Ninatangaza kwa neema ya Bwana, wale ambao vitu vyao vimezama, wale ambao ndoa zao zimezama, wale ambao biashara zao zimezama, inawatangazia mchana wa leo kwa muujiza wa Roho Mtakatifu, vianze kuelea, vianze kuelea, ndoa yako ielee, biashara zikaelee katika jina la Yesu. Pokea muujiza wako. Alafu tuko na kipindi cha ushuhuda, kile Bwana ametendea watu wake.
Ametengeneza njia. Nilikuwa kwa kazi ingine ikaisha, sikujua nitaenda wapi. Within the same month Mungu akafungua njia, nikapata kazi ingine. Sijui nitasema nini, ni Mungu. Nilikuwa nakaa kwa nyumba nauliza nitakuwa nakaa aje, sijazoea kukaa kwa nyumba. Nilikuwa naomba, nilikuwa naimba tu hiyo wimbo nikiwa kwa nyumba. Tuliomba na Mama Favor, tuliomba na Pastor, na niliomba na Mama Favor, Mama Rose, Pastor Rose, utanisamea. Na Bwana alitengeneza njia. Unaweza kuwa unapitia magumu, unaweza kuwa unajiuliza kazi imeisha, saa hii kuna retrenchments nyingi zinaendelea, kazi zinaisha, lakini Mungu anakuanga mwaminifu. Grace ya Mungu ikiisha, anafunguanga njia mahali pengine. Niliambia Mungu asiniachilie, anishikilie mkono. And God has been so faithful, so faithful. I think the month of May nilikula mshahara, the month of June, God is faithful, nakula mshahara mara mbili. It has been God.
Alafu mpendwa, tuna kipindi cha ukombozi, yani watu kufanyiwa ukombozi katika jina la Yesu Kristo.
Anga yako iliyofungwa leo inaachiliwa, leo inaachiliwa, leo inaachiliwa. Walifunga nguo zako wakaweka ndani ya uchawi, leo ziachiliwe. Leo naachilia moto. Hiyo ni moto, hiyo ni moto, hiyo ni moto. Unatembea kila mahali. Raka za madadada, saidia huyo, inaachilia fire, inaachilia fire. Anga ibadilike, anga imebadilika sasa.
Tunakualika, tunakueleza, tafadhali usikose. Karibu kwenye ibada hiyo. Ninaamini Mungu atakubariki katika jina la Yesu, maana Mungu aliye hai.